Hao, kwa majina ananiita Master Mfaume. Leo tunaendelea na darasa letu la Wushu. Kabla sijaendelea na somo la leo, kwanza nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe na unaendelea kufurahia huduma zangu kwako. Kama ulikuwa huja subscribe, huu ni wakati wako kwa kufanya hivyo. Somo la leo ni somo namba 2. Namba 1 tuliangalia Wushu ni nini. Kwa uchache tuliweza kujifunza na kuelewa Wushu ni nini na utendaji wake uko vipi. Leo tunaingia katika sehemu ya pili. Baada ya kujifunza Wushu imegawanyika katika sehemu kuu mbili, Taolu na Sanda. Leo tutaiangalia Sanda ni nini na huwa inafanywa vipi. Karibu. Sanda ni mchezo wa kisasa wa mapambano. Ni mchezo usiotumia silaha. Mchezo huu hutumia ngumi na mateke, mikamato na mitupo. Ndani yake kuna staili fulani zinazofanana na judo na mieleka. Hivyo Sanda imetengenezwa kutokana na mbinu mbalimbali za mapambano ya kujihami na hatimaye kupata mchezo wa kisasa ambao unatumika katika mashindano duniani kote. Mapambano ya Sanda hufanyika katika jukwaa maalum. Jukwaa hili hujulikana kwa jina la Leitai ama ulingo kwa lugha nyingine, lakini kitaalamu linaitwa Leitai. Hili jukwaa ni asili ya godoro. Jukwaa hili lina urefu wa sentimita 80 kutoka chini kuja juu. Upana na urefu ni mita 8. Na chini ya jukwaa hili huzungushiwa mito. Mto huu una urefu wa sentimita 30 kutoka chini kuja juu. Upana mita 2. Umezunguka jukwaa kuu. Kama ambavyo unaweza kushuhudia, hii ni picha ya Leitai, ulingo wa Sanda. Na huu wa chini ndio mto ambao unaozungumzia wenye urefu wa sentimita 30 kutoka chini kuja juu na upana wa mita 2. Wachezaji wanapoingia katika mapambano huwa na mavazi maalum kwa ajili ya usalama wa kichwa, maeneo ya kifua na mikononi huvaa glove na sehemu za siri. Hii ni kwa ajili ya kuprotect viungo vyao na mwili kwa ujumla. Katika mchezo wa Sanda kunakuwa na mizunguko mitatu, yani round tatu. Katika kila raundi inakuwa na dakika 2 ulingoni. Dakika moja inakuwa ya mapumziko. Lakini raundi ya kwanza na raundi ya pili mchezaji ataongoza zote mbili, basi hakutakuwa na sababu ya kumalizia mzunguko wa tatu na mchezo utaishia hapo kwa mchezaji aliyeongoza mapambano mawili kupewa ushindi. Na pointi huwa zinatolewa na majaji pale mchezaji anapofikia kugusa sehemu zenye pointi, na sehemu zenye pointi ni kichwani, kuanzia kifuani, tumbo, mgongo na baadhi ya sehemu. Ukiachilia mbali mapigo yaliyokatazwa katika mchezo, unaweza kutumia mapigo mengi tofauti tofauti yanayopatikana katika Wushu na staili zote za Wushu katika sanaa za mapigano. Hivyo kinachozingatiwa ni sheria Sheria ni nyingi, kwa sasa hatutaweza kuziorodhesha, lakini tuombe panapo muda tunaweza tukafanya hivyo ili tuweze kujifunza vitu kwa usahihi zaidi. Sanda ina makundi 11 kwa upande wa wanaume, yani aina ya uzito. Ukienda katika kategori ya uzito kunakuwa na makundi 11 yanayogawanyika kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake kunakuwa na makundi 7. Hadi kufikia hapa kwa leo inatosha. Katika somo letu namba 2 tumeweza kujifunza na kujua Wushu ni nini na inafanywa vipi. Hii ni kwa mujibu wa taratibu na sheria za International Wushu Federation IWF.